Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania almaarufu kama Taifa Stars kilichotangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco, ambapo kikosi hiki moja kwa moja kitakwenda kuingia kambini Septemba 2 mwaka 2025 kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026 dhidi ya taifa la Congo Brazzaville na taifa la Niger, ambapo michezo hii tunaona itakwenda kuchezwa ndani ya mwezi Septemba ikiwa ni michezo miwili ya kundi E. Fahamu kuelekea katika kikosi hiki mpaka sasa Tanzania bado wanayo tiketi ya kuweza kuqualify kwenda stage inayofuatia ya kufuzu kombe la dunia, kwa sababu ukiangalia Tanzania mpaka sasa kunako kundi E la kufuzu kombe la dunia, basi kwa upande mwingine mpaka sasa wamecheza mechi 5 wakishinda michezo mitatu na kupoteza michezo miwili pekee. Tanzania wana alama 9 wakiwa katika nafasi ya pili, na anayeongoza kundi ni Morocco ambaye amecheza mechi 5 na kushinda michezo zote 5 akiwa na alama 15. Katika nafasi ya tatu wako Zambia ambao wao wamecheza michezo mitano wakiwa na alama 6, huku nafasi ya nne ni Niger ambao wamecheza mechi 4 na alama 6, na Congo Republic kwa upande mwingine wao wana alama 0 wakiwa na buruza mkia. Kwa hiyo Tanzania anakwenda kukutana na timu ya taifa ya Niger ambayo ipo nafasi ya 4 sambamba na Congo Republic ambao wao wanaburuza mkia. Ikumbukwe mechi hizi kwa mujibu wa ratiba, mechi ya kwanza Tanzania ugenini dhidi ya Congo Republic, ambapo mchezo huu unatarajiwa kuchezwa tarehe 5 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Mara baada ya mchezo huu kumalizika tarehe 9 ya mwezi wa 9 2025, Tanzania watacheza mchezo wao wa pili dhidi ya taifa la Niger wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunaona hiyo, tumekupa dokezo kidogo kuhusiana na kundi hili E ambalo Tanzania wapo katika michezo ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2026. Sasa kwa upande wa kikosi ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco ni kikosi cha wachezaji 23. Ngoja tukakitazame kikosi. Kwa upande wa magolikipa ambao ameweza kutangazwa ni magolikipa watatu, yani Yakubu Suleiman, huyu ni golikipa anayecheza katika klabu ya soka ya JKT Tanzania ambaye ni golikipa namba 1 wa timu ya taifa ya Tanzania kwa sasa. Lakini katika eneo la golikipa wa pili ni Hussein Masaranga, huyu ni golikipa anayedaka katika klabu ya soka ya Singida Black Stars, bila kumsahau Anthony Remi, huyu ni golikipa wa timu ya Azam Football Club chini ya umri wa miaka 20. Lakini kwa upande wa mabeki kuna Shomari Kapombe kutokea Simba Sports Club, Lusajo Mwaikenda kutokea Azam Football Club, Wilson Nangu kutokea JKT Tanzania, Mohamed Hussein kutokea katika klabu ya soka Young Africans, Pascal Msindo kutokea Azam Football Club, Ibrahim Abdullah Bacca kutokea Young Africans, Dickson Job kutokea katika klabu ya soka Young Africans. Kwa hiyo ndio mabeki ambao wameweza kutangazwa. Lakini katika eneo la viungo wana wachezaji ambao wanacheza katika eneo la washambuliaji basi ni kama ifuatavyo. Kuna Yusuf Kagoma kutokea Simba Sports Club, Novatus Dismas Mirosh kutokea Göztepe Football Club ya nchini Uturuki, Yahya Zaidi kutokea Azam Football Club, Edmund John kutokea Young Africans, Charles M'Mombwa kutokea Florian Football Club inayoshiriki ligi kuu nchini Malta. Lakini kuna Mudathir Yahya Abbas kutokea Young Africans, kuna Clement Mzize kutokea Young Africans, Mbwana Samatta kutokea Le Havre AC ya pale nchini Ufaransa, Abdul Hamisi Suleiman Sopu kutokea Azam Football Club, Faisal Salum kutokea Azam Football Club, Simon Epigodi Msuva kutokea Al Talaba Soccer Club ya nchini Iraq, Idi Selemani Nado kutokea Azam Football Club na mshambuliaji mpya wa Simba Selemani Mwalimu kutokea Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona hiko ndicho kikosi chenye jumla ya wachezaji 23, ambapo ukiangalia timu ambayo imeongoza kutoa wachezaji wengi ni timu ya Azam Football Club, wao wakitoa wachezaji 7, huku wakifuatiwa na Yanga Sports Club ambapo Yanga wao wameweza kuwatoa wachezaji 6, yani Mohamed Hussein, Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job, Mudathir Yahya Abbas, Edmund John na Clement Mzize. Lakini Simba wao wametoa wachezaji watatu, yani Selemani Mwalimu, Shomari Kapombe na Yusuf Kagoma. Kwa hiyo tunaona hiyo ndiyo kikosi ambacho kimeweza kutangazwa na kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco kwa ajili ya kufuzu kombe la dunia michezo miwili dhidi ya taifa la Congo Republic sambamba na taifa la Niger. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki. Je, kuachwa kwa mchezaji gani kwako wewe kumekuuma? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.